Asante sana. Kwanza ni mimi na waruhusu wananchi wangu kuleta kero zao zote, chochote kile ambacho unafikiri kwamba tunahitaji kukibadilisha sisi kama serikali, kilete, na tunakusikiliza na tunajaribu kutoa majibu.
Ndiyo mama. Ndiyo mama.
Hata pale hatuwezi kutoa, tunasema hapa bado hatujafikia.
Sawa sawa.
Kwa swala la umeme, ni kweli kwamba siku za hivi karibuni umeme umekuwa ukikatika sana, na unakatika kote, hata kwangu unakatika. Na kila wakati ukikatika unakatika kote, bili tunalipa wote.
Mpaka nyumbani kwa mkuu wa mkoa. Ndiyo.
Kwa hiyo na line ni hizo hizo, wewe hujatengewa ya kwako, una transformer ya kwako wala nini, wala una sababu ya kuwa nayo, kwani mimi nazalisha nini?
Ndiyo.
Kwa hiyo wanaambia ikikatika tunakatikia wote, na washa taa ya kuchaji.
Sawa sawa.
Siku hizi ziko hizi za umeme, ziko za sola, iko mishumaa. Basi unatumia kile kinachofaa kwa wakati huo. Lakini kama kuna majukumu, kwa vyovyote vile wanahakikisha kwamba hauchelewi. Mara nyingi unakata labda nikiwa sipo, ni labda nikiwa nimelala, saa nyingine sifahamu. Lakini kwa kweli kuna upungufu huo, na kila wakati nimeuliza, na hata ukiona simu yangu mazungumzo ya mimi naongea na meneja wa TANESCO kipindi hiki kuliko mtu mwingine yeyote, tunajibizana hivi mpaka anafika mahali ananiambia, mama, sasa hii niachie.
Ndiyo.
Alafu wananchi hawa wanavyowapigia nyie huko, mimi wanaletea message kwa nyingi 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 kwenye WhatsApp, kwenye message za kawaida, line zangu zote tatu zinajaa message, na mimi napeleka TANESCO, namwambia kuna nini.
Ndiyo mheshimiwa. Ndiyo mheshimiwa.
Hapo awali walituambia kwamba mitambo ilileta shida, kwa hiyo wanarekebisha mitambo.
Ndiyo mheshimiwa.
Nikamwambia tatizo hamtuambii. Sisi walaji tunatakiwa kujua kwamba saa hii umeme utakatika. Kwa mfano mimi na mfanyabiashara ambaye anazalisha chuma, alishafika mbali sana kwenye biashara yake. Siku moja ameshachoma, yeye ndiye anatusaidia, unaona moshi ukuti maskrepa mengi.
Ndiyo.
Ni yeye anakusanya, anakwenda anayachambua, anayatengeneza chuma. Kutoka chuma chakavu kuleta chuma halisi. Kwa mfano nondo, bidhaa za chuma, bidhaa za bati, kwa mfano mikokoteni, magala haya ya siku hizi wanatengeneza hivi. Yule mzee yuko very industrious, anatengeneza hivyo vitu, anatuondolea adha mtaani. Yeye kile mnayoita takataka, yeye ni malighafi, anachukua. Huyu mzee siku hiyo amechoma chuma chake cha kutengeneza nondo, amenunua kinu cha fedha nyingi, billions of money, chungu kikubwa kabisa namna hii, chuma kile kimekwisha yeyuka. Anataka sasa aanze kuchota atengeneze nondo, umeme ukakatika, lile likawa jiwe, kile kinu kikafa. Imemchukua miaka 3.5 kurudisha. Nikiwa bado mgeni nimeenda, ndio hicho kinu tu kimekufa 2017. Ameweza kununua kinu kidogo sasa. Unaona tunavyofanya?
Ndiyo.
Sio tena kuongeza kinu kikubwa cha pili na cha tatu na kuanza kuuza nondo sio tu Kilimanjaro, lakini aongeze mikoa mingine mitatu minne.
Ndiyo. Kwa hiyo akakwama sasa.
Akarudi nyuma sana kutoka kutengeneza nondo akaanza kuuza nondo.
Ndo.
Na katika kuuza nondo, bahati mbaya sana anaenda kununua nondo mahali. Wakati fulani sisi tulikuwa tunajenga hizi hospitali zetu za wilaya, wa maafisa ununuzi wetu wakaenda kununua nondo kwake, lakini yeye ni mtu mwaminifu kwa kweli, maana aliwaambia kabisa watumishi wa umma walioenda kununua pale, akaambia hizi nondo na mimi nimenunua sio salama, zinavunjika, kwa zinakuwa za thamani ya chini. Wakazinunua tu, waenda kujengea majengo makubwa ya umma kama mahospitali na nini. Mimi nimeenda pale nashika nondo, hata mimi na vimikono vyangu hivi nashika hivi inavunjika. Kama mliona kwenye vyombo vya habari wakati fulani. Kwa hiyo kutoka kutengeneza nondo kuingia kuuza nondo, tunashuka sana. Hizi taasisi zenye dhamana ya kutuhudumia kwa kiwango hiki zinatakiwa kweli ziwe makini sana. Na swala hata kama tunazalisha umeme mdogo au tuna tatizo na hitilafu, mteja mkubwa kama huyo kipindi hicho alikuwa analipa bili ya milioni 100 kwa mwezi,
Ah.
bilioni ya umeme. Huyo sitakiwi kumpoteza hata kwa udi na uvumba. Kwa hiyo kuna hitilafu la umeme litakuja, labda iwe dharura kubwa sana, unamjulisha asiingize vitu vya moto kwenye umeme. Hakujulishwa, wanakuja kuuliza wakati mimi nimefika tu nauliza ilikuwaje, wasema tumeweka matangazo kwenye nani huko nje wanaweka kwenye mabanda, kwenye miti, sijui kwa nini. Hilo sio tangazo la mzalishaji.
Sasa mama tunafanyaje?
Taarifa, TANESCO watoe taarifa, watupe taarifa ambayo kweli tunaipata.
Sawa.
Kwa mfano mimi akinirushia meneja ambaye nimemsihi sana, yule wa kwanza niliyefanya naye kazi, sasa hivi nina wa pili nadhani tangu nifike wawili. Huyu aliyefika mgeni namwambia hivi, hitilafu yote nitumie mimi, ikifika tu kwangu mimi nawasambazia wananchi wangu.
Wananchi wanapata taarifa.
Jamani, nikisambazia madisi naambia na ninyi pelekeni. Nikisambazia mameneja wengine kule naambia na ninyi sambazeni. Lakini ninayo orodha pia ya wazalishaji wetu wakubwa wote, naambia jamani, kutakuwa na hitilafu ya umeme. Nguzo na nini, kweli kuna malalamiko ya nguzo kuuzwa. Na mimi nikifuatilia hivyo hivyo naambiwa TANESCO wanasema hapana, lakini kweli ukifuatilia wanaacha kuwauzia. Kwa hiyo kuna watu watumishi fulani fulani wanauza.
Ndiyo, ndiyo.
Moja. Pili, mimi nilienda kuona miradi, natembelea kama kawaida miradi yetu.
Ndiyo.
Nikawalalamikia sana, hata nikapendekeza huyo mkandarasi aliyekuwa anatu supply nguzo aondolewe, maana alikuwa ametuwekea fito. Yaani manyaya mazito makubwa yamebebwa na kimti kidogo alafu kimelala hivi.
Kidogo.
Tunafika mahali tunazishusha hivi, tunasogeza tupite. Sasa hizo nyaya gani, umeme gani zitaleta?
Kwa tunafanyaje hili la nguzo pia?
Hakuna. Kwa hiyo tuliposimama kidete katika hilo, zilibadilishwa hizo nguzo. Lakini bado kuna usanii. Kwa mfano, mashimo yanachimbwa vizuri. Kuna wakati tu mkipiga kelele sana, wananchi wakipiga kelele sana, na sisi viongozi tukawapigia kelele sana TANESCO, wanakwenda wanachimba mashimo. Wakianza kuchimba mashimo, mnapata imani, kazi inakuja. Wakimaliza kuchimba mashimo, wanakaa, mnakuja kupiga kelele tena. Mkipiga wanapeleka nguzo, wanaziweka tu pale pembeni. Inakupa matumaini, unanyamaza ukifikiri wamefika, kumbe tu wanakuwa
Tunalikomeshaje hili sasa mama?
ni uwajibikaji tu.
Kwa TANESCO nzima sasa.
Kwa kweli nani anajitahidi sana Mheshimiwa Waziri wa hii sekta.
Kalemani.
Watu ni wengi na usimamizi wetu unajua tena. Kwa hiyo wangekuwa wanatuambia kama sisi viongozi, waniambia unajua mama tuna upungufu wa nguzo. Mimi najua kuwaambia wananchi wangu na wananielewa. Na kwa kweli wananielewa. Ningewaeleza tuna upungufu wa nguzo, tuna upungufu wa nyaya, tuna upungufu wa hiki na hiki. Kama nguzo tunaziuza au hatuziuzi 27,000. Yaani ukitoa 27,000 ni nguzo, ni nyaya, ni kila kitu.
Sasa 300,000 mama.
Ndio hapo. Kwa hiyo kama yuko mmoja huyu anauza, wenzake wamseme na wananchi wakuambie nani kamuuzia. Waseme. Kwa hiyo wewe wanapokupigia waambie nani kakuuzia, uwe na jina uniletee mimi.
Sawa, asante mheshimiwa.
Mimi nitamfuata huyo. Najibu tu yote, sijui kama ni kipindi muda umeisha, sababu hii tunarekodi.
Nashukuru mheshimiwa. Sio mimi. Hii tuna rekodi.
Wacha tu tumalize, muda upo.
Sawa, asante mheshimiwa. Ndio.
Kwa hiyo kwenye nguzo iko namna hiyo. Mkanganyiko wa majibu ni hayo. Mimi kila siku nawaambia nipeni taarifa mimi. Mimi ni kama daktari wako, usinifiche maradhi.
Ndio.
Niambie ukweli, afu mimi nitajua namna ya kuambia watu wangu. Wataelewa.
Sawa.
Nitajua namna ya kuongea na viongozi wenzangu serikalini. Nijue tatizo.
Sasa hii ni TANESCO sasa. Ehe.
Nijue tatizo halisi. Sio TANESCO tu, watu wa huduma wote. Kwa nini huduma zetu zinalalamikiwa kupita kiasi? Zilalamikiwe kawaida. Kwa mfano, mtu anaumwa kachelewa, huwezi kuzuia hilo. Mtu alienda likizo anarudi kaugua, hiyo ni kawaida. Hivi na hivi. Lakini haya ya badala ya kutoa 27,000 nipate kila kitu, nauziwa kwa 300,000, yani mara 10 na zaidi. Hiyo ni tofauti. Tuambie nani kakuuzia?
Sawa.
Amekupa risiti? Hiyo risiti ikoje?
Sawa.
Inatambulika na mamlaka inahusika? Au umeibiwa au umetapeliwa? Hilo la TANESCO.
Sawa. Sasa huo ni wajibu wa wananchi sasa wakupe taarifa.
Ikija kwenye barabara, uwe ni wajibu wa wananchi kuleta taarifa sahihi.
Okay, akiuziwa nguzo kwa bei hiyo. Good.
Itaondoa huu mkanganyiko wa majibu.
Sawa, asante.
Waache kuficha.
Asante mheshimiwa.
Na mimi waniambie tu ukweli kabisa, kwa sababu hata mimi nina dhamana hiyo hiyo ya serikali, na hatuna sababu ya kuwasumbua viongozi wetu wengine kama mawaziri, waziri mkuu, makamu, rais mwenyewe. Watu wanaenda mpaka kwa rais kwa kitu kidogo sana.
Ni kweli, ni kweli. Wakati wewe mwakilishi wake uko hapo.
Wakati mimi niko pale na atarudishwa kwangu anyway mwisho wa siku.
Ndiyo.
Na lazima niweze kumsaidia kwa sababu nina wataalamu wote na idara zote.
Sawa sawa mheshimiwa.
Hakuna kitu tumenyimwa. Kweli serikali inajitahidi kutupatia vifaa vya kazi.